Ujerumani inadai ipo tayari kwa vita dhidi ya Urusi. Ujerumani imesema wakati wowote ipo tayari kwa ajili ya mapambano dhidi ya Warusi na wakati huu ipo tayari kupeleka aina za silaha huko nchini Ukraine kwa ajili ya mapambano ikiwakilisha NATO. Waziri wa ulinzi wa Ujerumani amesema wanajeshi wake wapo tayari kuwaua Warusi, Moscow ikipuuzilia mbali uvumi kuwa ina mpango wa kushambulia NATO kama upuuzi. Waziri huyo wa ulinzi wakati akiwa nchini Marekani amesema kwamba wanajeshi wa Ujerumani wako tayari kwa ajili ya mapambano dhidi ya Urusi iwapo Moscow itashambulia mwanachama wa NATO baada ya wao kama NATO kuamua kupeleka silaha huko nchini Ukraine kwa ajili ya mapambano dhidi ya Warusi. Waziri wa ulinzi Boris Pistorius amedokeza. Katika mahojiano na gazeti la Financial Times lililochapishwa Jumapili, Pistorius alisisitiza kwamba vikosi vya Ujerumani ambavyo baadhi yao vimetumwa tena Lithuania hawatasita kuchukua hatua mbaya ikiwa itabidi. Ikiwa uzuiaji haufanyi kazi na Urusi itashambulia, itafanyika, ndiyo, Pistorius alisema, lakini ningependekeza kwamba uende kwa Vilnius tu na kuzungumza na wawakilishi wa brigedi ya Ujerumani huko. Wanajua kabisa kazi ni nini, anasema Boris Pistorius. Kulingana na Pistorius, mazungumzo yoyote kuhusu amani na utengamano yanaweza tu kuwezekana kwa masharti sawa na kutoka kwa nafasi ya nguvu, na sio kumtisha mtu yeyote, lakini kuweka wazi kwamba tunajua tunaweza kufanya, tunataka kuishi kwa amani na nyinyi lazima mfikirie kwamba sisi sio dhaifu na kwamba lazima tutajitetea, alisema waziri huyo wa ulinzi Bwana Pistorius. Moscow imekanusha mara kwa mara uvumi kwamba Urusi inapanga kushambulia NATO, ikisema kwamba huo ni upuuzi. Hata hivyo, inasema kuwa haina nia ya kufanya hivyo. Msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov pia amekosoa kile alichokitaja kama majaribio ya viongozi wa Magharibi katika kuzusha hofu, akisema wameifanya Urusi kuwa mbaya sana ili kuhalalisha uamuzi wa kuongeza matumizi ya ulinzi wa NATO hadi asilimia 5 ya pato la taifa. Lakini tunawakumbusha tupo tayari kwa mapambano ikiwa watataka. Hatuna mpango wa kushambulia nchi yoyote ya NATO, lakini ikiwa watafanya mashambulizi kwa kutumia makombora yao ya masafa marefu wakitokea Ukraine, basi lazima wao watakuwa washiriki wa vita hivi na tutawashambulia. Na huu ndio mpango ambao wanaupanga sasa ili waone kwamba wameshambuliwa na Warusi, anasema Peskov. Peskov amemtaja kansela wa Ujerumani Friedrich Merz kama muombezi mkali wa makabiliano na Urusi anayetaka vita dhidi ya Warusi, akimshutumu kwa kuhamasisha Ulaya kwa ukali kwa maana waingie vitani dhidi ya Urusi. Maafisa wa Ujerumani pia wamekuwa wakijadili uwezekano wa kurejea kwa aina fulani ya usajili wa kijeshi ili kuimarisha jeshi ikiwa hakuna watu wa kujitolea na wa kutosha katika kujaza safu. Ujerumani ya Friedrich Merz inataka kuonyesha katika Ulaya kwamba ina nguvu kuliko taifa lolote, lakini wakati huu inataka kupeleka silaha huko nchini Ukraine, hasa makombora yake ya Taurus. Lakini moja kati ya jambo ambalo wanalitengeneza ni vita kubwa ambayo itatokea kati yao dhidi ya Urusi, ambayo wanategemea kundi la NATO liingilie kati, huku Urusi ikisema ipo tayari kwa ajili ya mapambano dhidi ya NATO na itatumia makombora mazito kwa ajili ya kufanya mashambulizi mazito. Hata hivyo, msemaji wa Kremlin Bwana Dmitry Peskov anasema Ujerumani inajiingiza katika hatari nyingine. Akijibu matamshi ya waziri wa ulinzi Bwana Boris Pistorius aliyependekeza kuwa wanajeshi wa Ujerumani wako tayari kuwaua wanajeshi wa Urusi. Akizungumza na gazeti la Financial siku ya Jumatatu, Peskov alisema ni vigumu kuamini kwamba Pistorius alitoa maoni hayo, lakini kwa bahati mbaya ni hivyo. Ujerumani inakuwa hatari tena, aliongeza akisema kwamba wanajiingiza katika matatizo. Pistorius alitoa maoni hayo katika mahojiano na gazeti la Financial Times ambalo lilichapishwa Jumapili, akipongeza utayari wa vita wa wanajeshi wa Ujerumani na azimio lao la kuchukua hatua mbaya dhidi ya Urusi ikiwa itabidi. Ikiwa uzuiaji haufanyi kazi na Urusi itashambulia, lazima tutajibu vikali, alisema Bwana Pistorius wakati akifanyiwa mahojiano hayo, huku Warusi wakisema utayari wa jeshi la Urusi ni wa muda wote na kwamba wanasubiri tu muda uzungumze. Mtazamaji wa The World News, endelea kutufuatilia na nikusihi tu usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuata.